Ana miaka 5 kwenda mbele,
Little by little,
akiendelea siku hadi siku anapotea kidogo kidogo.
he went away. So that by the time his disease took him to heaven,
Na wakati muda wa mgonjwa ulipompeleka mbinguni,
he wasn't the father that I knew.
alikuwa ni baba.
I remember my father.
Ninamkumbuka baba yangu
He walked down the aisle of a church with me
alitembea pamoja nami kuingia kanisani wakati na miaka 8,
when I was about 8 years old. And he knelt down right with me, right about here.
na akapiga magoti pamoja nami, akaomba pamoja nami
And he prayed with me that I would accept Christ as my Savior.
ili niweze kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I wish for all of you that you had a father like mine,
Ninatamani wengi wenu hapa muweze kuwa na baba kama alivyokuwa baba yangu.
because he taught me about Jesus.
Alinifundisha habari za Yesu
And he was there when I accepted Christ.
na alikuwepo pale wakati nampokea Yesu Kristo,
But I watched him go away.
lakini nikamwangalia akiwa anapotea kwa ugonjwa wa
The brain disease took away his personality,
ukachukua utu wake,
took away his memory,
ukachukua kumbukumbu zake,
took away his ability to have the correct bodily function.
kuchukua uwezo ambao alikuwa nao wa kufanya kazi shambani,
It was a hardship.
na alikuwa ni mtendakazi shupavu.
We've all faced hardships.
Wote tunapitia magumu,
We will all go through hardships.
wote tunapitia magumu.
How will we respond?
Tunakabiliana nayo hayo namna gani?
As children of the King, how will we respond?
Kama watoto wa mfalme tunayapitia hayo tunapokuwa huko.
That's the question.
Hilo ndio swali, tunakuwa na hali gani
Will we wave our fist at God
tunapomwangalia Mungu wetu?
and say, how dare you allow this?
Tunamuuliza Mungu, umewezaje kuruhusu hili?
Or will we say, like Job said,
Au tunasema kama Ayubu alivyosema,
the Lord gives and the Lord takes away.
Bwana amenipa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. What's our response to it?
Tunakuwa na hali gani na kupitia magumu hayo?
A man in the Old Testament, his story starts as a young man.
Na hii habari katika Agano Jipya imeanza kama akiwa kijana.
His hardship starts when he's 17 years old.
Alianza akiwa na miaka 17.
He was a favorite son,
Alikuwa ni mtoto pekee aliyependelewa,
but his brothers hated him.
lakini ndugu zake walimchukia,
They despised him.
walimdharau.
The scripture says they could not say a kind word about him.
Biblia inasema hawakusema maneno mazuri kwake.
His name was Joseph.
Jina lake anaitwa Yusufu.
I think you've guessed who I'm talking about.
Ninajua mmeshamkisia ambaye ninamsema.
Here was a young man who had family trouble.
Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na shida kwenye familia yake.
Anybody here ever experienced family trouble?
Kuna wengine ambao wanapitia mashida kwenye familia,
Yeah, it's difficult.
ni ngumu.
Bitterness in families.
Kuone uchungu ndani ya familia, ya ndoa zilizovunjika.
Broken marriages. We heard about it during our Bible study today.
Tumeona kwenye wakati tunajifunza Bible study, familia iliyovunjika.
Broken family. We have hardship in families where
Kuna mambo magumu katika familia.
sometimes not a kind word seems to be said.
Wakati mwingine si maneno mema kwetu.
Joseph experienced that kind of hardship.
Yusufu aliweza kuyapitia.